Sababu itaa ni fi'lu al-ma'mur, ndio itaa. Kumtii Mwenyezi Mungu ni kuhakikisha kufanya yale aliyokuamrisha. Hii ndiyo tafsiri ya itaa, sawa, kumtii Mwenyezi Mungu. Lakini wakati unafanya itaa, sawa, katika kufanya mazuri Mwenyezi Mungu aliyokuambia uyafanye, tambua kabla ya hayo mazuri unayotakikana kuyafanya, basi inatakikana itangulie elimu hapo. Unahitaji leo kuswali swala tano, fasalatu bila ilmi sala au ilmu shar'i katika fiqhu sala, sala hiyo la tukbal. Kullu man bighairi ilmi ya'mal, kila mtu anayefanya jambo lolote pasi na ilmu kwenye hilo analotekeleza, atambue kwamba yale yote anayoyafanya hayakubaliki na Mwenyezi Mungu hayafahamu. Kwa elimu ni jambo muhimu sana. Watu wasidharau kusoma, watu wasidharau kuingia darasani, sawa. Watu wasidharau kujua mambo, aima kwa kuuliza, aima kwa kuchukua vitabu wakasoma. Usitosheke na ulichonacho ukadhani ndio umefika, bado. Alilmu min almahdi ila lahadi, elimu inaanza toka mtu anazaliwa mpaka anaingia kwenye shimo lake mwanadani pale, bado ni elimu inatumika. Elimu min alahadi ila almahadi, tafsiri yake mtu akizaliwa tu ipo elimu inatakika itumika pale, kuna elimu pale akizaliwa.